Kama mimi nilivyojitoa kwenye vitu vyake. Umeelewa? Na nashindwa kuelewa yani hiyo roho ya kinyama yeye amepata wapi? Umeelewa? Mpaka anasahau mchango wangu kwake. Umeelewa? Kwa sababu mtu anajua kabisa jamaa gari lake huyo. Anatembea kwa miguu. Anapanda boda boda, sometime labda anaomba lift. So maisha yake alikuwa tayari huko ameshatoka. Umeelewa? Lakini yeye hajiulizi wala tafakari. Yaani kuna vitu ambavyo mimi navidai. So yani yeye anaelewa kila kitu kwamba bana blaza huyo.
Ikiwemo gari. Lakini gari si wewe, gari tumeizungumzia hapa. Gari ipo mali.
Yeah.
Okay. So akasemaje? Akakuahidi nitakulipa siku.
Takupa. Nipe muda, nipe
Ndio ile siku mnaachana, ndio hivyo. So baada ya kuachana sasa nini alirudi tena au mliwahi kumtafuta kwa namna moja nyingine uzie bwana
nipe. Sijawahi mimi kumtafuta ile labda kimaongezi mengine zaidi. Oya babu, inakuwaje? Changu vipi? Bana yeye takucheki bana. Hapo katikati nikawa siongee naye kabisa na watumia watu wake.
mpaka leo hajakulipa?
Sijalipa bado.
Unadhani labda ni dharau au hana?
Bana mimi hata sijui ndugu yangu kama ni dharau ana.
Lakini ni mtu ambaye umekaa naye miaka 6, kwa hiyo tabia yake unaijua. Kama ni mlipaji wa madeni, unaona mwana yule bwana yule.
Maana unajua kulipa madeni nao kipaji mzee.
Ya kipaji au
Yani wewe sikiliza mwanangu, si tuache tu hilo swala. Tuachane nalo.
lakini bado unahitaji kulipa kwa sababu tayari
Of course ni mali yangu, yani
mlikubaliana mpaka siku ya mwisho mkutano.
hiyo ni mali yangu.
Sure.
Hata nikifa leo anatakiwa achukue kiasi hicho changu ambacho mimi namdai, akipeleke kwenye familia yangu, mimi na mtoto aende, jamani huyu mtu.
Wewe ni Muislamu. Yeah.
Umeelewa?
Kabla hujazikwa na mimi jamaa alete kwanza kiasi chake.
Jamani mzee jamani alikuwa mzee jamani alikuwa kidogo kuna vitu vyake na vidai.
Sema hautaandika. Anadai.
Kwa hiyo
Kwa hiyo usia pia utaandika bila shaka.
yani usia kwa maana kwamba
Yaani kwamba ile labda mtu anatokea bahati mbaya, lazima maandishi bana na mfulani na mdai sio nini Kiislamu unajua ile ipo.
of course mara nyingi nakuaga hivyo, watu wanachaga usia na nini, lakini kwenye jambo langu, kwenye swala hili na Omari, no, haiwezi kufika huko kwenye mambo ya usia nini, ila tu na imani. Umeelewa?
Tokea bahati mbaya
Akisikia jamani hivi na hivi na hivi atafanya hivyo. Yeah.
kikubwa zaidi ucho invest kuliko hiyo milioni 50 ambayo unaifikiria.
Ndio maana mimi sikutaja kiasi. Mimi kama mimi ni mtu ambaye huwaga siekagi sana malipo mbele, yani kwamba bwana milioni 100 hii tufanye kazi milioni 50. Mimi hata unaweza ukaja hivi tukaongea vizuri na tukafanya kazi. So kutokana na namna ambavyo mimi na Ommy tuliachana, ndio maana nikakwambia yeye wala asipate tabu. Yani yeye style yote atakayokuja nayo, bwana gari poa, bwana kibunda poa, yani vyovyote, hata hivyo anavyokaa kimya pia poa. Ndio mimi niko hivyo.
Yeah.
Yeah.
Lakini unahitaji.
Kuhitaji, of course kila mtu anahitaji, kila mtu ana mahitaji yake. Huwezi kuwa kila siku unakula mboga moja, lazima kuna siku anakubadilisha. Yeah.
Kwa hiyo akija anytime anakaribishwa.
Kivipi sasa?
Kwenye hiyo huo mkwanja sasa arudishe zile fadhila ulizozifanya.
Ndio maana nimekwambiaje, ikiwa yeye ni mtu ambaye ana dini, ana huruma, anajua kabisa maisha sisi vijana tunatafuta. Mubenga kaondoka hapa mikono mitupu, umeelewa bwana? Na labda kuna jambo lake fulani hivi na nini, kibinadamu unatakiwa umrudishie mtu kibinadamu. Umeelewa? Mimi sina mipaka, yani sina kiwango ambacho naweza nikasema bwana jamaa akinirudisha kiasi fulani ndo baridi, hamna. Yani arudishe poa, asirudishe poa, family life.
Kwa hiyo hata kama akirudisha hata ile gari peke yake fresh.
Ndio maana nimekwambiaje, yani vyovyote yeye atakavyoona. Yani hata hivi ndio maana nimekwambia hii issue ni na miaka miwili naenda mitatu. Na kabla hata hiyo miaka miwili kulikuwa kuna mwaka mwingine nyuma. Umeshaelewa? Kwa hiyo ni miaka 4. Na mimi nipo tunaendelea na mambo yangu na maisha yangu. Umeelewa? So kama gari ingekuwa ni kila kitu kwangu, basi nisingekuwa nafanya shughuli zangu mpaka leo. Umeelewa? Kwa sababu sisi tulizaliwa hatuna magari, tumezaliwa kwenye familia za kimaskini. Mimi kwetu mimi ndo wa kwanza kununua gari. Alafu mimi gari langu lilikuwa kama gari la Jamhuri. Umeelewa? Mtu anataka kwenda hospitali, na kakangu mmoja anaitwa Asu, ukimwachia gari unalikuta liko babani limebeba watu. Ah, we vipi hiyo gari? Ah bwana, nawapeleka watu hospitali bwana, sijui nini nini. Maana alikuwa kama mjumbe hapo mtaani. Ya, kwa hiyo hata gari langu lilivyokuwa limeadimika, majirani walikuwa wanauliza, Umeelewa bwana, gari vipi, gari vipi. Kwa vitu kama hivyo. So yeye akijisikia kwamba akiona kwamba kuna mashiko ya yeye kurudisha, litapokelewa.
Gari ama pesa, chochote atachokiona yeye.
Family life.
Anavyojinadi kwamba hajafanya lolote baya kutoka kwako, inakuwa picha gani kwenye moyo wako na mtu ambaye uko unaishi naye kwa muda mrefu?
Ndio maana nimesemaje, yani tusiongopee, yani tusikae mbele ya kamera tukaongopa. Tuongee ukweli, tuongee real kabisa. Hamna kiki hapa, hamna chochote hapa. Umeelewa? Mimi ningekuwa nataka kiki ningefanya kiki kitambo tu. Lakini mimi ni mtu ambaye nakaaga nyuma kamera always, sio mzungumzaji. Ni mtu ambaye nalizika na kidogo nachokipata, sina makuu. Umeelewa bwana? Sijawahi kutamani cha mtu. Ni mtu ambaye nakula au naishi kutokana na kile ambacho Mungu amenipangia. Yeah. Kama kitu sio riziki yangu, sio riziki yangu. Kama kitu riziki yangu basi na imani hata kama sio sasa hivi, hata baadaye itakuja.
Na hujafikiria, umesema kama mwanzo ulivyosema, hukufikiria kwenda mahakamani kudai chochote.
Kuumia lazima niumie kwa sababu ni kitu changu, ni mali yangu, nilihaso mwenyewe nikanunua. Umeelewa? Yeah, so lazima niumie. Yeah.
Fulani mahakamani.
Mimi bwana sio mtu wa mambo hayo. Mimi labda mahakamani yeye ndo aende. So mimi, yani mimi bwana niko tofauti. Mimi ni mtu ambaye namshtakiaga Mwenyezi Mungu kama bwana hiki kilichotokea mnajua Mwenyezi Mungu wewe ndo mpangaji. So na wewe ndo utaamua. Hata kama itachelewa hukumu basi
Mwenyezi Mungu.
atajua kama ni duniani ama akhera. Yeah.
Da, pole sana.
Asante.